Mtazamaji, tarehe 25 mwezi Oktoba, ikiwa ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi huu, karibu katika makala ya Kapu la Spoti hapa kwenye runinga ya Metropol, ikiwa ndio shina la habari za biashara pamoja na michezo. Kwetu aliafikiana kunipa jina la Makali John, tajiri wa imani. Siku nyingine kuweza kudadavua yaliyojiri viwanjani. Mtazamaji, nikujuze kwamba nimekuandalia takriban dakika 45 hivi ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni yako, na nikujuze tu kwamba wakwetu wanasema kwamba siku zote mfungwa hachagui jela. Klabu ya Manchester United iliweza kuadhibiwa takriban mabao 5 na klabu ya Liverpool kwa ukiamboni katika ligi kuu Uingereza. Na papo hapo, mtazamaji, ndipo nakupa nafasi ya kipekee kuweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @MakaliJohn8, @MetropolTVKE, alama ya reli siku zote ni Kapu la Spoti. Kwenye mtandao wangu wa Twitter nimekuuliza kwamba mwelekeo ni upi kwa timu ya Manchester United baada ya kuboronga dhidi ya klabu ya Liverpool. Zidi kusema nami, nitakuwa napitia baadhi mbili tatu kwenye mtandao huo kabla ya kuweza kudondoka katika awamu ya tatu. Tuangazie taarifa kuu ambazo tumezipa kipaumbele. Mwanariadha Agnes Tirop aliweza kuzikwa nyumbani kwao huko kaunti ya Nandi. Mwanariadha huyu ambaye aliwakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya Olimpiki huko Tokyo, Japan, na kuweza kufika katika fainali kumaliza katika nafasi ya 4, alipatikana nyumbani kwake akiwa ameweza kuuliwa. Ni kujuza tu kwamba baadhi ya wanariadha ambao waliweza kuwakilisha taifa la Kenya katika mashindano haya ya Olimpiki huko Tokyo, Japan, walikuwa nyumbani kwao huko Nandi kuweza kuadhimisha safari yake ya mwisho, huku wakiwa na mabango ya kuonyesha kwamba vita dhidi ya kuweza kukandamiza jinsia ya kinadada iweze kukabidhiwa vilivyo. Ni kujuza tu kwamba Agnes Tirop huyu amewahi kushinda nishani ya shaba pamoja na fedha katika mashindano ya kilomita 15 mtawalia. Vile vile itakumbukwa kwamba si yeye peke yake, Wanjiru vile vile wanariadha wengine pia vile vile wameweza kupoteza maisha yao kwa njia ya aina hiyo. Awali shirikisho la wanariadha barani nchini Kenya AK iliweza kusema kwamba mashindano yote ya mbio yameweza kuhairishwa humu nchini kutokana na kifo chake Agnes Tirop. Nimlete ndani mgeni wangu wa siku ya leo, huyu si mwingine bali ni Arthur Wafula, aweze kututoa nta sikioni kuhusiana na hiyo. Arthur, shukran za dhati kwa kuweza kutenga muda. Labda tuanzie hapo hapo kwa Agnes Tirop. Huyu ni balozi nambari 1 katika kuwakilisha taifa la Kenya. Kifo chake na mazishi yake umechukulia vipi?
Ningependa kuanza kwa kushukuru ndugu Makali kunialika hapa siku ya leo.
Naam.
Kifo cha Agnes Tirop ni pigo kubwa sana kwa kwetu kama nchi. Huyu ni mwanariadha ambaye alikuwa bado mchanga na anaendelea kuchipuza. Na kama ulimsikiza Hellen Obiri ambaye ndiye bingwa wa mbio za mita 5,000 duniani, ambaye ana mpango wa kuanza mbio za masafa marefu, alisema kwamba alikuwa na mazungumzo na Tirop ambaye alikuwa anataka awe mrithi wake katika mbio hizi za 5,000 akienda katika mbio za masafa marefu.
Naam. Naam.
So unapata kwamba hiyo ni pigo kubwa kama nchi. Obiri anapobadili mbio atakazokuwa anashiriki, tutakuwa na shida kubwa kupata mtu ambaye atachukua nafasi ile, kwa kuwa tulikuwa naye na ametuaga.
Naam. Naam.
Hilo ni pigo kubwa sana kwetu kama nchi.
Hakika ni taarifa za kuweza kutamausha Wafula, lakini labda tusalie papo hapo. AK imeweza kutupilia mbali mashindano yote ambayo ya riadha ambayo yalipaswa kufanyika katika taifa la Kenya. Vile vile huyu Tirop angekuwa anatinga miaka 26, labda kusonga mbele iwe ni vipi? Manake naarifiwa kwamba wiki hii yule ambaye amekisiwa kwa mumewe, namzungumzia Ibrahim Rotich ambaye alitiwa mbaroni katika kaunti ya Mombasa, atakawa anawasilisha mahakamani hii leo. Labda tutarajie yepi?
Tutarajie sheria kuchukua mkondo wake, na akipatikana yeye ndiye aliyefanya tendo hili la kukatiza maisha ya Agnes Tirop, ningependa kusema kwamba anafaa kuchukuliwa hatua kali zaidi, iwe mfano kwake na wale wengine walio nje ambao wanaendeleza Wanaendeleza kupigana vita katika familia.
Naam. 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 Naam, na hulka za aina hiyo. Naam, shikilia papo hapo kauli yako. Tusonge mbele mtazamaji, vile vile unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na kuondoka kwa Agnes Tirop. Tusalie kwa riadha na ni kwamba Benki Kuu ya Stanchart itakuwa inaadhimisha mbio za Stanchart Marathon ambazo zitakuwa zinafanyika mwishoni mwa mwezi huu. Ni kujuza kwamba mbio hizo ambazo zitakuwa zinafanyika katikati mwa jiji kuu la Nairobi, na njia mbadala imeweza kutengwa kuhakikisha kwamba wanariadha ambao watashiriki mbio hizo hawatakuwa na shida yoyote, manake barabara kuu ya Mombasa pamoja na ile ya Uhuru ambayo iko katika ukarabati haitakuwa inatumika. Kuna barabara tofauti ambazo zitakuwa zinaweza kutumika katika makala haya ya mbio hizi. Vile vile katika hafla hii ambayo ilifanyika wiki jana ya kuweza kutangaza tarehe rasmi na barabara hiyo, alikuwa katika shughuli hiyo ni Joshua Omukati. Huyu ni msimamizi mkuu wa maslaha ya trafiki katika kaunti hii ya Nairobi. Hebu tumsikize alikuwa na yepi kusema kuhusiana na mbio hizi ambazo zitafanyika katika timu ya jiji kuu la Nairobi.
This year to have the physical marathon. Because of COVID, we couldn't have it last year, but we've learned a lot and we've consulted widely, including with the Ministry of Health and the Ministry of Sports. So the physical run will be held on 31st of October. We've changed the route this year. So we start and finish the race on Carnival grounds, mainly because the Uhuru Highway is under construction. So the new route is very exciting. You get a chance to run adjacent to the Nairobi National Park. And also, we believe that the gradient is even and will give us some really good competitive times. On 31st of October, we'll be doing the 10 kilometers, the 21 kilometers, the 21 kilometers wheelchair race, and the 42 kilometers marathon. We will also have a corporate relay on that day. So how do you qualify for the physical marathon? Because of restrictions of numbers, we can only have 2,500 participants in the physical run. So what we've done is we are working closely with Athletics Kenya, with sports clubs, and with other people who do recreational running, just to get people who meet a certain criteria. The criteria is as follows. To qualify for the 42 kilometers men's race, you have to have run within 4 hours, 30 minutes. And for the women's race, you have to have run within 5 hours. For the 21 kilometers, for the men's race, you would have had to have completed 21 kilometers in 2 hours, 15 minutes. And for the women, within 2 hours, 30 minutes. For the wheelchair race, you would have had to complete a 21 race within 3 hours, 15 minutes. And for the women, within 3 hours, 30 minutes. And for the 10 kilometers, for men, the qualification time is 1 hour, 15 minutes. And for women, 1 hour, 30 minutes. By having these qualification times, what that does for us is we make the race more competitive. We make sure that we can maintain the numbers of 2,500 as well. Registration is on first come, first serve. It's on the website. There is an email that you need to send to secretariat@nairobimarathon.com, and there is a phone number which you can call for more information.
Gitau, afisa mkuu mtendaji wa mbio hizi za Stanchart Marathon ambazo zitakuwa zinafanyika tarehe 31. Mwelekezi wangu Toyo ananiambia tu kabla kwenda kwa Joshua Omukati, huyu ambaye ni msimamizi mkuu wa trafiki katika kaunti ya Nairobi. Nimlete ndani Arthur Wafula. Arthur, afisa mkuu mtendaji Peter Gitau anasema kwamba wanariadha takriban 2500 ndio wataruhusiwa tu kuweza kukimbia mbio hizi, hata baada ya rais kuweza kusema kwamba mashabiki watakuwa wanarejea uwanjani na shughuli zimeanza kurejea kikamilifu. Tunaona kwamba idadi hiyo labda unadhani bado iko chini?
Idadi hiyo sidhani iko chini kwa kuwa bado tuna hili janga la corona.
Naam.
Idadi hiyo ndio namba nzuri ambayo inaweza kukimbia katika mashindano haya na kuweza waandalizi
Naam. Naam.
Naam, unapozungumzia waandalizi, labda awali walikuwa wamesema kwamba wanapania kuchangisha zaidi ya bilioni 2 kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia watu katika jamii, na ndio malengo ambayo kampuni au benki hii ya Stanchart imeweza kusema. Idadi hiyo ambayo unasema kwamba si idadi ya juu 2500 na fedha ambazo zinapaniwa kuchangisha kutokana na mbio hizi. Je, unadhani kwamba kufikia hapo mwaka 2023 watakuwa wameweza kuchangisha fedha hizo?
Idadi si mbaya kwa kuwa pia watu wanaweza shiriki bila kuwepo katika uwanja, wanaweza jiandikisha katika mtandao na kukimbia na kutuma matokeo yao.
Naam. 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 Naam.
Sasa unapata kwamba lengo la kuchangisha idadi ya pesa hizo hadi mwaka wa 2023 bado ni lengo ambalo linaweza timizika kwa kuwa mtandaoni watu wengi sana wanaweza jiandikisha.
2023. Naam. Naam. Naam, kama anavyosema tu Arthur, basi mtazamaji vile vile unaweza kushiriki katika mbio hizi za Stanchart katika mfumo wa hybrid, mfumo wa kimtandao dijitali, ambapo unaweza kujisajili na kuhakikisha kwamba unashiriki mbio hizo. Mwelekezi wangu tu ananiambia turudi kwake Joshua Omukati, huyu ni afisa mkuu wa trafiki katika gatuzi ya Nairobi. Hebu tumsikize alikuwa na yepi ya kunena.
1st October 2021, we are having a Standard Chartered Marathon 2021 taking place. For the purpose of making sure that the event takes place, we are going to secure Southern Bypass right away from East Gate of Nairobi Park to Dagoretti Interchange along Southern Bypass. Indeed, we are advising all motorists to avoid this road, to use Mombasa Road and Waiyaki Way, safe for the marathon. At the same time, we are assuring the public, the participants and officials of this event that all security measures have properly been put in place to ensure that they are safe. And indeed, we actually wish all participants of this event a pleasant, pleasant event.
Joshua Mkati, huyu afisa mkuu ambaye anasimamia masuala ya trafiki, anasema kwamba hali itakuwa shwari wakati mbio hizo zitakuwa zinaweza kufanyika ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 31. Mtazamaji, vile vile nimekupa fursa ya kipekee kuweza kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii ambapo nimekuuliza swali kwamba mwelekeo ni upi kwa timu ya Manchester United baada ya kuweza kuboronga dhidi ya klabu ya Liverpool. Walipigwa matano komboa ufe kwa Ukiamboni. Hii leo mashabiki wanasema kwamba Ole Gunnar Solskjaer anapaswa kuondoka katika klabu hiyo ya Manchester United. Wosia wako ni upi? Sema nami at Makali John 8 at Metropol TV KE, alama ya reli siku zote ni kapu la spoti. Napata kopo la maji lakini usicheze mbali, salia ulipo. Bado studioni ni naye Arthur Wafula, huyu ni mdadisi mchanganuzi wa masuala ya spoti, anazidi kututoa nta sikioni kuhusiana na yalojiri. Katika awamu ya pili nitakuwa nazungumzia timu ya kinadada ya Harambee Starlets waliadhibu Sudan Kusini takriban mabao 15-1 katika mechi za kufuzu Okon katika uwanja wa kimataifa wa Nyayo. Salia ulipo mtazamaji, usicheze mbali.